Wewe unakwenda kupiga kura, wewe ndio unaosema mimi siitaki CCM, ni wewe. Huko ndo kuzinduka. Sasa nyinyi mumeachiwa mitaa miwili, itakuwa miujiza mitaa hii msishinde, itakuwa miujiza kura muzipoteze, itakuwa miujiza musende kupiga kura, maana miaka 5 migumu itakuja tena. Tumefahamu? Kwa hivyo mimi ninachoweza kukwambieni, kapigeni kura. Serikali ya mtaa ndio serikali kuu kwenu. Hamuijui nye serikali ya milamila, yule mkuu wa mkoa hamuijui. Munayoijua ni serikali ya mtaa, munayemchagua ni Joni, ni Pandu, ni Hasani. Munaweza kumwita wakati wote mkamwambia shika adabu yako. Serikali ya mtaa ndio ufalme wenu. Serikali ya mtaa ndio mnaweza kwambia hatutoi kodi hiyo kubwa, kwa sababu muliyemchagua ni yule ambaye mumemtaka. Serikali ya mtaa ndio ufalme wenu. Tafadhalini, kila mmoja amesema hapa, muwe wa maajenti wa kumwambia kila mtu twendeni alfajiri baada ya swala, kila mmoja amgongee mwenzetu, bwana we twende, twende bwana, toka bwana, toka twende. Kila mmoja wetu mushinde kwa kishindo, halafu mushinde kwa kishindo, halafu mnyang'anywe, mtakuwa nyie mung'unya. Mnalijua mung'unya? Nalijua lile kama boga lile. Mukishinda hamwezi kunyang'anywa, lakini tofauti kura mbili, CCM anaibadilisha mwa anakwambia nikashinda hiyo. Maana yake hakuna kulalamika bwana. Mulalamike baada ya kutangazwa. Tumeelewana? Sasa ninachojaribu kusema nipate kuwaita hawa ni kwamba tuna wajibu wa kupigania haki zetu, si kwa sababu ya kutaka fadhila za CCM. Ni wajibu wetu. CCM wamechukua madaraka kwa nguvu, watoweni kwenye madaraka kama hawataki kwa nguvu. Na mimi naomba kuitaharisha CCM. CCM sifanye mchezo mkajiona mna bunduki, mkaona mna polisi.